China imeipiku Urusi kama muuzaji mkubwa zaidi wa silaha kwa nchi za Afrika zilizopo chini ya jangwa la Sahara. Silaha hizi ambazo ni pamoja na ndege zisizo na rubani, yani drones, rocket, mizinga, magari ya kivita, ndege, bunduki, risasi, makombora, mifumo ya anga, rada na mifumo ya vita vya electronic zinaingia katika maeneo yenye migogoro zaidi kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Sudani Kusini, Sudani na maeneo mengine mengi. China kiuchumi inatawala zaidi au kidogo katika Afrika, hali iliyosababisha ushawishi mkubwa. Hivyo sasa wanaongeza juhudi zao katika masuala ya usalama, alisema Earl Conte Morgan, mtaalamu wa mahusiano ya China na Afrika katika chuo kikuu cha Florida Kusini, alipozungumza na France 24. Takriban nchi 21 zilizopo chini ya jangwa la Sahara zilipokea shehena kubwa za silaha kutoka China kati ya mwaka 2019 na 2023, kulingana na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, SIPRI. Inakadiriwa kwamba majeshi 7 kati ya 10 ya Afrika sasa yanatumia magari ya kivita yaliyotengenezwa China, kama ilivyoripoti jarida la ulinzi la Janes. Hii ni njia ya mapato kwa China ambayo wauzaji wake wanauza silaha kwa mataifa ya Afrika kwa bei nafuu na kusaidia Beijing kusambaza ushawishi wake. Kuna mfumo mkubwa hapa, alisema Paul Nantulya wa kituo cha mafunzo ya mikakati ya Afrika alipozungumza na The Economist. Uuzaji wa silaha unafaa katika nia ya China kutaka kuonekana kama mshirika anayependekezwa. Kupungua kwa mauzo ya silaha ya Urusi kwenda Afrika kunatokana na vikwazo vya kimataifa kutokana na vita vyake na Ukraine na hitaji la kusaidia vikosi vyake vya kijeshi. Oluwole Ojewale, mtafiti wa Nigeria katika taasisi ya mafunzo ya usalama, aliiambia Voice of America kuwa sababu nyingine mataifa ya Afrika yanaigeukia Beijing kwa silaha ni kwamba mikataba ya China haidhibitiwi na kanuni za kimataifa za trafiki ya silaha. China kihistoria imejikita zaidi katika juhudi zake za bara katika Afrika Mashariki na Kati. Sasa inalenga mataifa ya Afrika Magharibi ambapo ushawishi wa Ufaransa unapungua. Danilo Delefeve, mtaalamu wa usalama wa China na mtafiti katika shirika lisilo la kiserikali la International Team for the Study of Security Verona, alipozungumza na France 24. Norinco, mtengenezaji mkubwa wa silaha wa China, alifungua ofisi mpya ya mauzo nchini Senegal mnamo Agosti mwaka 2023. Kampuni hiyo inayosambaza silaha ndogo ndogo, mizinga na magari ya kivita tayari ilikuwa na ofisi nchini Angola, Nigeria na Afrika Kusini, na kuna mpango wa kuanzisha ofisi zaidi katika nchi ya Cote d'Ivoire na Mali. Kuwasili kwa Norinco nchini Senegal kunaonyesha kwamba kampuni za China ni za kipekee na zina uwezo wa kujaza mapengo ya ushindani, alisema Luke Patey, mtaalamu wa mahusiano ya kiuchumi ya China katika taasisi ya mafunzo ya kimataifa Denmark, alipozungumza na kituo cha France 24. China kihistoria imeuza silaha kwa nchi kama Nigeria na Sudan ambazo zina rasilimali nyingi za asili. Mikataba ya silaha katika nchi hizo ilirahisisha upatikanaji wa akiba kubwa za mafuta kwa China. Mikataba ya silaha za bei nafuu kutoka China kawaida huambatana na mipango ya fedha rahisi, ushirikiano wa kijeshi na mafunzo ya maafisa. China pia inajulikana kujumuisha silaha ili kuvutia mikataba mingine au kuboresha mahusiano ya kidiplomasia na kibiashara. Mwaka jana kwa mfano, Beijing ilitoa msaada wa vifaa vya kijeshi vya dola milioni 28 kwa Zimbabwe. China ipo katika nafasi ambapo wanaweza kusema watawapa jeshi jipya kabisa na kujenga reli, alisema Simon Weissman wa SIPRI alipozungumza na The Economist. Jeshi la ukombozi la watu wa China PLA pamoja na kampuni za kibinafsi za usalama za China zinawezesha mtiririko wa silaha. PLA husafirisha silaha hizo, wakati kampuni za kijeshi na za usalama hutoa mafunzo na msaada wa matengenezo, yote yakiwa ni sehemu ya kifurushi cha ununuzi kulingana na geopoliticalmonitor.com. Lakini wingi wa silaha za China pia umechochea migogoro inayoendelea. Nchini Sudan, kikosi cha usaidizi wa haraka kilitumia ndege za kujitoa mhanga za China kushambulia kambi za jeshi la Sudan mwezi April. Sudani ni sehemu kubwa ya mkakati wa jumla wa China katika eneo hilo kuleta Afrika Mashariki na Kaskazini zaidi upande wake, alisema Paul Sullivan, mchambuzi wa Mashariki ya Kati katika Baraza la Atlantic alipozungumza na Voice of America. Inahusiana sana na biashara, uwekezaji, miundombinu na hata elimu, ikiwa ni pamoja na kufundisha lugha ya Kichina kwa Wasudan. China pia inavutiwa na akiba ya dhahabu na bandari za Sudan, aliongeza.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.